Wasifanye kazi. Eti amri ya 4 inayotaka watu wafanye kazi, wanasema haina maana leo. Hawakutakii furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini amri hiyo Mungu alijua itachezewa, akaifafanua kwa mistari minne, tena passage ndefu kuliko amri zingine zote, lakini ndiyo inayochezewa leo katika dunia. Wanasema iligongelewa msalabani, sheria ziligongelewa msalabani, hatuna haja ya sheria tena. Na mimi wanauliza, kwa hiyo nije nimchukue mke wako, uko tayari? Anasema hapana, hiyo dhambi. Nije nikuibie? Anasema hiyo ni nini?
Dhambi.
Kuiba ni dhambi, tutaona huko mbele. Kuwa na miungu mingine ni dhambi. Kwa nini tunaluka hii? Leo usiku mke wangu upo saa 9 usiku leo, mke wangu akaona fimbo hiyo inakuja huku kutoka dirishani, limti. Leo wanataka kuchukua simu iko, wamebomoa dirisha, hatusikii. Leo hii nikashangaa mke wangu tu anapiga kelele huko, naona mti ndio unaishia huko. Jamani, kuiba ni dhambi, sio dhambi?
Dhambi.
Ipo kwenye amri 10, haipo?
Ipo.
Mara moja nikakimbia sebuleni kuona kompyuta yangu kama ipo. Mimi napenda kompyuta zaidi. Nikakimbia pale nikakuta ipo. Na pale sebuleni nilikuwa pana kompyuta, pana simu, pana tablet, ila kule hawakujua. Mpaka nikamwambia mke wangu, hawa wangeiba iPhone ili tuwashike vizuri. Unajua iPhone ni wibi. Sisi tunatumia iPhone. Nafuu upoteze iPhone, utaipata tu. Hata nisipoenda polisi, natafuta iPhone nyingine, naingiza namba za kule, inaniambia saizi yupo Buliaga. Hata uzime itanionyesha uliko, hata uibomoe bomoe itanionyesha uliko. Nikasema angeiba iPhone tumpate vizuri, lakini hawajafanikiwa kuiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hamna kilichoibiwa ila dirisha tu ndio limebomolewa. Tutaenda kutengeneza kesho. Tutaenda kulitengeneza kesho. Wizi tutaiona amri huko mbele. Kwa nini kuiba ionekane ni dhambi, ni kuvunja amri, lakini watu wafanye kazi tu siku zote? Mtu mmoja akasema, nyie wa Sabato ni watumwa, ni watumwa wa sheria. Na mimi nikamuuliza, wewe ndio mtumwa zaidi? Akasema kwa nini? Akasema anayefanya kazi siku zote Sabato hapumziki, na anayepumzika nani ni mtumwa? Nani ni mtumwa?
Anayefanya kazi siku zote.
Ukifanya kazi siku zote bila kupumzika, wewe ndio mtumwa. Tunayo Sabato siku ya Jumamosi, tunakuja tunapumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na amri hii ya 4, kwa nini inapewa shida? Ni kwa sababu inahusisha ibada, na shetani anapambana na Mungu katika ibada. Shetani hataki tumwabudu Mungu, ndio maana anapambana na hii sheria usiku na mchana ionekane haina maana. Tupo katika viwanja hivi kuambia ya kwamba Mungu yule yule aliyezitoa amri ndiye leo anaongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema kwa kupitia amri 10, kwa kupitia sheria ndipo tunaweza kutambua dhambi.
Amina.
Mtu mmoja akasema amri ya 4 haina maana muhimu hivyo, tukaamua tu sisi tufanye siku ya Jumapili ambayo Yesu Mwokozi wetu alifufuka kukumbuka. Kwa hiyo haina uzito, tuliamua sisi. Yaani Mungu alichoandika kwenye jiwe kwa kidole chake, mnakaa mnakipigia kura. Yaani eti leo itakuwa halali, na hiyo haihitaji hata kwenda kufika darasa la 4C. Unajua darasa la 4C Shuleni kwa wanapangaga wenye akili wanakuwa A, alafu wanaofuata B, wa mwisho wanakuwa nini? Hii hoja haihitaji hata kuwa darasa la 4C, kwamba eti mkikaa mnaweza kupigia kula dhambi isiwe dhambi. Yaani hapa tuamue bwana, sisi kanisa letu la Sabato hii amri ya uzinzi hii tunaipenda. Wangapi wanasema isiwe dhambi? Mnanyoosha. Wangapi wanasema isiwe dhambi? Wananyoosha. Imepita. Kuanzia leo amri ya usizini sio nini? Sio Mungu ambaye tunamwabudu. Anayetoa amri hizo anasema hazina maana, atakuwa na Mungu wake mwingine anayemwabudu. Lakini Mungu huyu aliyejitambulisha kwamba yeye ni Yawe, alikuwepo, yupo, atakuwepo. Alivyoitunga hiyo amri, sio kwamba hakujua karne ya leo mwaka 2024 kwamba haitakuwa na maana. Sio Mungu ambaye namuhubiri siku ya leo. Mungu nayemhubiri siku ya leo aliiona siku hii ya leo, aliiona jana yangu, anaiona na kesho yangu. Anachokiandika leo anajua kitakuwa applicable miaka 2000 ijayo.
Amina.
Wewe ni nani kumsahihisha Mungu? Wewe ni nani kuona kwamba amri zake sio sahihi? Wewe ni nani wa kupiga kura kubadilisha amri za Mungu? Wewe ni nani? Twende amri ya 5.
Amri ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako.
Inasemaje? Waheshimu baba yako na mama. Ukitaka kuwa na furaha, mshiriki unayenisikiliza, ukitaka kuwa na furaha, wewe mgeni uliyekuja hapa, waheshimu baba yako na mama yako. Nafahamu leo kuna visichana vina tabia za ajabu, vinadiriki kuambia mama zao, ningechelewa ningekuzaa. Wewe unatafuta laana na hautakuwa na furaha katika maisha haya. Mama yako hata kama amekukosea kiasi gani, shut up, funga mdomo wako. Ninarudia, funga mdomo wako.
Amina.
Ukitaka kuwa na furaha utapata laana. Na kuna wengine mpaka leo maisha yaendi, wana laana za wazazi wao, wanawadharau wazazi wao. Mungu anasema ukitaka kuwa na furaha, ameweka sheria kwamba usiwasumbue wazazi wako, waheshimu baba na nani.
Na mama yako.
Na wapo hapa, ngoja niongee na vijana ambao tupo hapa pamoja hata na watu wazima ambao tuko hapa. Tuna mtindo wa kupendeleaga wakina mama, hasa wakiwa watu wazima miaka 60 hivi. Na wewe mama unaendaga tu, leo uko Njombe, kwa kesho uko hapo, unamwacha baba nyumbani, mwe mnasafiri wote.
Amina.
Tumeelewana?
Ndiyo, ndiyo.
Mwe mnasafiri na nyie watoto wa kiume na wa kike, mkienda nyumbani, ukitoa 20,000 kwa mama na kwa baba toa 20,000.
Wote.
Acheni kupendelea kina mama, unawapa 20,000 pale, afu pembeni unaongezea laki. Biblia inasema tuheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuendelee. Amri ya ngapi?
Anamalizia kwa kusema siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Yaani siku zako zitakuwa nyingi ukimheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kwa nini zinakuwa nyingi? Ngoja niwape siri. Siku zako zinakuwa nyingi ili uendelee kuwalea. Hello. Yaani Mungu anakupa maisha marefu uendelee kuwalea wazazi wako.
Ah, yes.
Ukiwa usipoheshimu, unaona wahudumii, inafika mahali Mungu anasema huyu hana umuhimu wa kuwepo duniani tena, ngoja atangulie, hana kazi. Hello.
Yes.
Mungu atakuwa unaona kazi. Nenda kawaheshimu wazazi wako. Tuendelee.
Amri inayofuata
Sema ni amri ya ngapi hiyo? Ya 6.
tunaenda amri ya sita.
Ndio.
Usiue.
Inasema usiue. Kama kuna dhambi mbaya, kama kuna dhambi inayosikitisha, ni kutoa uhai wa binadamu mwenzako. Hauwezi kuwa na furaha katika dunia hii kama ulishawahi kutoa uhai wa binadamu mwenzako. Lakini hata kama lilitokea hilo, ukienda kwa Yesu katika magoti na ile damu iliyomwagika Kalvari inaweza kusafisha, lakini bila hivyo hauwezi kuwa na amani.
Huwezi kuwa na amani. Usidiriki, usishiriki, usishawishi mtu kuuawa.
Amina.
Damu ya mtu ina thamani kubwa sana. Damu ya mtu ina thamani kubwa sana. Haiwezi ikafananishwa na milioni 100. Haiwezi ikafananishwa na bilioni 1. Haiwezi ikafananishwa na bilioni 10. Haiwezi kufananishwa na trilioni 1. Ni ya thamani sana sana sana. Ndio maana hata Mungu aliposema nitoe nini kama mbadala wa kumwokoa mwanadamu, alisema itabidi damu imwagike. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kutoa damu kumwokoa mwenzake. Damu ni ya thamani. Biblia inatukataza tusiue.
Amina.
Na ukishaua, mtu mmoja aliniambia unakuwa kama chizi fulani. Jamaa mmoja aliua jirani yake, piga nyundo huko, jamaa akafa. Mtaani hapo akaanza kutafuta nani ameua, nani ameua, naye yupo kwenye kundi, nani ameua, nani ameua. Wakienda huko, nani ameua, naye anauza. Wanakuja askari wanauliza hapo, hawajui kama ni jamaa. Basi siku ya pili wakaenda kuzika. Eneo la makaburi palikuwa na miti miti. Wakati wanazika, watu wakashangaa, jamaa analopoka. Sio mimi niliyoua. Ameona njiwa wawili wamekaa juu ya mti. Anasema, nyie njiwa mnanisingizia, sio mimi niliyoua. Kumbe siku anaua aliona njiwa wawili wako juu ya mti. Sasa kwenye